Waelewa? Unadhani ya kwamba ni story, unauliza tu maswali, but unawadehumanize.
Tukipiga story nao. Ah, wewe unataka kuharibu hii story, unataka kuiharibu naona penye naenda.
Hapana, mimi nakuelimisha.
You know I'm your student, I know you. Unajua mimi ni student yako.
No, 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 nakuelimisha. I'm educating you as well. Waelewa? Saa zile unasema oh,
Kama huyu ndio amewahi nipigia story akaniambia, ati kuna aina mbili ya nini. So mtu mwenye ametoka kwa ndoa kama mimi sasa ninaelezewa. It means nilikuwa nimezoea vitu za kuingia ndani. So nikiwa in a relationship nanunua dirido. Nasikia ukiita na jina yake ya kawaida inaangusha account. Naenda nainunua. So nikiinunua, so nifanyiwe ulimi mkono, lakini mwishowe nampatia ile na unaelewa, si ndio? So that, sasa ndio narudi kwako. If you are supposed to say that you are using carrot and ulipita Nairobi, lakini sasa tena umeshaeleza hizo hiyo nini pia inakutraumatize, kia traumatize. Yeah. Kuna watu wenye hiyo nini na traumatize. Yeah.
Hello guys, it's your girl Patience Titus. Welcome and welcome back to my YouTube channel. If it's your first time here, make sure you hit the subscription box and put on the notification bell so that you don't any time I post a new video. Remember, I'm the queen of online gossip. So welcome to today's video. Don't forget to give it a like and leave a comment on the comment section.
Lakini pia ni mrengo, sio ati ya pesa pekee. Aliandika swali, hey, vibaya bwana Kate Njogu. Mimi niliandikwa hii TikTok na hiyo swali hata ilikuwa yake, haikuwa yangu.
Aliandika testimonial ya Lady J.
Lakini Lady J, hizi vitu naye ni tamu kama zimepoa. Wachako leo nikuulize about that house. Hapa nini ndo kacha michi huku kinyi ama ile ni nyumba yenye
Yes, unajua nini? Wait, let me tell you something.
najua sasa wewe picha yenye nilikuwa naona aki Lady J, acha nikwambie, let me now confess today.
Yeah.
Tukianza urafiki why, kwa sababu venye ile maisha nilikuwa na kuona, unajua mtu akiongea nilikuwa nakuona kama classy lady mwenye maisha yake iko pale juu. Hata wakati ulienda they walikuwa wanatuonyesha magari zenye simu ziko hapo magari zako. Then how do you even park Focus in front of a house yenye mattress yake ni 2 inch iko chini?
Yeah, wait, lazima uinject kila time. Yawa, aol. Ina injectiwa guys.
Hii alafu na hii net ni ile yenye tunagawiwa tukiwa na mimba.
Ya blue. Ilikuwa ile ya blue, ile ya free.
Hii yenye tunagawiwa tukiwa na mimba, hii ya free net yenye tunagawiwa na mimba, hii ya free net yenye tunagawiwa free. Ai, dada yangu. Na lakini unajua alikufanyaga ukanunua nini kitanda?
But think about it. No, hata hiyo tanda sikununua, nilitoa Kisumu. I didn't buy that white. Hiyo bed ya white ya chuma ndio bado natumia mpaka wa leo.
Halafu tena ukakuja na kitanda na mattress yenye iko nusu yake. Mattress haikuwa inajaza kitanda vizuri.
Yes, haikuwa inatosha kitanda. Yeah.
Kitanda. Awacho ni hawa.
Yeah.
Guys, watu wanaweza fake hapa mpaka ufikirie you are little. Ukiangalia kitanda yako na sasa najaribu kuimagine kitanda yangu penye na penye Lady J anaamuka. Nasema ai atokara jako ni aloge kar nindo ya. Kar nindo kae mo wa withdraw.
No.
Huh?
No, to be honest with you,
I'm fine, baby. Yeah.
I didn't actually see it as a problem. Do you know why? Kwa sababu sikuwa nalalanga kwa hiyo nyumba vile.
Oh.
Ilikuwanga once in a while ndio nalala hapo. Mainly ilikuwanga kwa ma Airbnbs ama mahoteli nikija home.
Oh.
Yeah, so that's why ilikuwa hakuna bed, hakuna nini. Yeah.
Ya wakati to pale So, alafu iko na kila aina ya color.
So now umeona venye nakaa saizi?
You know me, I like my bedroom ikiwa na color moja. Inakaa shrine, kila aina ya color. The drisa hey, yes, I would.
Hey, I was trolled vibaya.
Drisa red.
Queen Pin, I was trolled vibaya.
Hey, ile ilikuchukua muda gani kuheal from that one?
Yeah. Hey, Ali, I was trolled.
Alafu ikatepelekwa magazeti.
And I imagine saizo huyu mtu na unajua tulikuwa na yeye venye nilikuwa naandikwa huko magazeti na alikuwa na behave like kama hajui si yeye. So hapo ndio and then ninasikia tu nimeanikwa nini nini,
Yeah, it's beautiful Terilyn sahi.
sikuwa nimewatch, yeah, sikuwa nimewatch hiyo video. Sasa baadaye I think a few days later ndio sasa nasema bu acha ni watch hii video nijue, cause initially nilikuwa nadhani kina nani Shem waliingia wakachukua video.
Aliniudhi. Aliniudhi.
Hey, YTK.
Ya nyakono be nodonje chunya. Ali
Pare kore ka watch video, it is her phone. Ni iPhone yenye mimi ndio nilimletea kutoka ng'ambo. Naona tu hii ni iPhone. This person yenye niko na yeye ndiye amefanya hii. Yaani yake sikuamini.
na saa hiyo bado mlikuwa mna doubt nani this other guy that ampendani naye.
Hey. Shem.
Eh.
Yeah.
Ne to oyudo kapod naheri. No leo chunya na tunaambiwa Zoom magazeti Queen anani.
Hey.
Ah, but mimi pareni ya mimi huyu msichana yako mimi nilimkata from the word go. Na mpaka unakumbuka zile enzi akikupeleka mbio mbio mkiwa kwa gari
Hey, watu wengi walimkataa. Ako na kitu hapo. Nakumbuka
oriembi ka vieta anakuendesha kama vieta.
nilikuwa nimeogopa.
Hey.
Unajua kuna mtu kwa gari unaogopa anaenda kufanya accident akuue.
Eh,
Hey, I was so scared.
yawa
Jesus.
oh, yawa mitiko kuo kijana. Lakini pia inawafundisha if you are going hata kama uko kwa mrengo, if you want to date.
Momi osani okanyanyisi. Card, I can't. Siwezi weka TikTok ever. Never again. I can't.
Ai,
Hiyo kitu ilinifunza maneno mengi.
De kore kokele sijui uko na beseni ya black ya kuoga na uzi hii suturu nyacho suturu ya kujisugua nyacho.
Mpaka uzi na sutru imewekwa kwa sahani.
Amini, dhako duti wodite takuwetie.
Hey, not even a team. Hey, Sunny.
Hey.
Hey, I'm telling you.
Hey,
No. Hey, alinitenda.
Also those days you were that classy lady mwenye then boom, Sarai na bedroom. Ukiligide net ya blue, kitanda chake ni pembe yellow, dirisha ndani gikia red more more.
So, yeah, ilikuwa yellow. Dirisha sijui tulikuwa tumefunga nini.
Gire
Dirisha sijui hata haikuwa na curtain, ilikuwa tumefunga sijui nini.
Ka net gire hapo kasto
Yeah.
Hiyo ilikuwa nyumba ya nani, Lady J?
yawa.
Ati?
Your house, was it your house ama?
It's my house.
Yeah, it was her house.
Ni ile nyumba yangu tu ya farm.
Si ni girlfriend wake ndiye alianikanga, si ya machichi.
Ilikuwa ni nyumba ya Ndiwa ama ni nyumba gani?
Ni nyumba ya Ndhiwa.
Ndio.
Yeah. Rog. Hiyo video bado iko kwa wenye hawajaiona, mnaweza enda muiangalie, mtaipata tu. Tafuta tu nyumba ya Lady J.
Ukitype tu nyumba ya Lady J in the
Na sasa Lady J, karoti ilitokea wapi?
Karota
Basi.
Hata mimi hata sijui hiyo carrot ilitokanga.
haikuwa karot sasa walipoto karot haikuwa karot sasa iliphotoshopiwa ikawekwa hapo.
Guys, carrot, history ya carrot ilitokanga wapi? Ilikuwa
Karot haikuwa.
eh?
Lakini Lady J, wewe lele mkubwa, si ununue nini hizi toys zenye hizi madirido. Sasa ni vipi tena huyu alikuwa anasema mambo ya karot?
Nani alisema?
Sinasikia ati huyu ndiye alisema ati hamkuwa mna nini, mlikuwa mnatumia karot.
Yeye ndiye alisema.
Ama ilitoka wapi? Sitaki akuja anicharazi anakuanga nini?
Natakanga kujua hiyo story ya carrot ilitoka wapi? Because hata yeye alikuwanga anatumia kunitusi. So I'm wondering ilitokanga wapi?
So kama anatumia kukutusi, it means kumbe you guys were using carrot. To Lady J, kumbe uko na nini rough.
But how can someone use carrot? It's not even possible.
Uko na private part rough. Carrot kaka texture. Ish.
But nobody can use carrot anyway.
Hey, yawa.
Nani anatumianga carrot?
Yeah, you like it hard like carrot.
Is that I'm telling you, YTK, who can use carrot?
Eh?
Nani anaweza tumia carrot?
Na kama mpaka huyu anakutusi nayo.
Aki Abundance.
Eh?
Abundance. Who can use carrot in this world that anaweka unless ni nani?
Hakuna, hakuna.
Unless ni Cindy Baby. Nimesikia anaweka mpaka remote ndani ya kutoa simu. Lakini carrot, is it possible?
Ni mrongo. Alikuwa anataka tu kukunini kukushare. But now if you are this, kama mnaipenda na mnapenda vitu zikiingia na because I am told kuna hii nini ya
Ilikuwa tu kunisheni. Wengi hawapendangi vitu kuingia ndani, hata sisi hatukuwa na vitu zinaingia ndani.
kuna ona, sikia, kuna hii nini naambiwa kuna inaitwaje
Hiyo ni urongo. Leo YTK leo ako na
acha nikuambie, sikia,
Kate Njogu.
nasikia kuna watu wenye wakiwa nini kwa hiyo mrengo, mtu anatumia tu mkono yake na ulimi na anakuwa satisfied. Then there are people that also want vitu zenye zinakaa mjulus, si ndio? So if you feel that you want that thing inakaa mjulus, you just go and buy. But nasikia inaua watu. Kuna msichana alipigwa na shock, watu kwenda kuvunja mlango after 3 days wakapata hiyo kitu bado inafanya, lakini msichana wenyewe ashakufa.
YTK.
Ilimpiga na shock.
Sasa hizi sasa unacharaza watu wa mrengo. Yeah?
Si charazi ndio nasema, si umeniambia hata nikipewa no, mi
Hata wewe tukikunini vizuri utaingia mrengo.
I'm a friend to watu wa mrengo. Don't do that to me, please. No, don't do that, Lady J. You know I'm not homophobic. Ulinifundisha kukua nini? I'm not homophobic.
Na mimi ndio nilikutoa kwa homophobia. Ulikuwanga homophobic ile mbaya.
At first ilikuwa inanisumbua because I had it for the first time. Mimi I had mrengo on TikTok. Me, I've never had mrengo huko nje. Nilikuwa nasoma tu hiyo LS LESBIAN, but I never knew it was that serious. Nilikuwa naisoma tu hivyo nikipitanga, but nimekuja kuielewa TikTok na nika accept kwamba kuna watu na uchaguzi yao. So usiniweke nikae ni kama niko homophobic. So ndio nakwambia if kwa sababu kuna aina wawili, kuna watu wenye wanaridhika tu na ulimi na mkono. Kama uridhiki na ulimi na mkono, don't go for carrot. See, you just wewe ni mtu una klasi yake, unapita Nairobi ukikuja, see you utafute yule msichana anaitwa nani, the lady that is selling them, uchukue hii yenye inakaa mwanaume, kama unataka ya brown ama ya black, na ukuje ukae na useme,
Hey, watu wengine hata hizo vitu za wanaume ni trauma. YTK, please, unaharibu.
oh, so that is why you
Yeah, unaharibu sana. Like you don't realize.
oh, this is just see, unaona ni kama option nikieleza nasema if you kama uridhiki, si kuna watu wenye wanaridhika na ulimi na mkono, they are good with it. Mi sahi niko na marafiki lesbian wengi tunapiganga story wengi, so unapata kama mtu anakuambia
Yeah, but unajua most of the time mkipiga story unawadhalilisha na hujui, waelewa? Unadhani ya kwamba ni story, unauliza tu maswali, but unawadehumanize.
tukipiga story nao, wewe unataka kuharibu hii story, unataka kuiharibu, naona penye naenda.
Hapana, mimi nakuelimisha.
You know I'm your student, I know you. Unajua mimi ni student yako.
No, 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 nakuelimisha. I'm educating you as well. Waelewa? Saa zile unasema oh,
Kama huyu ni amewahi nipigia story akaniambia ati kuna aina mbili ya nini. So mtu mwenye ametoka kwa ndoa kama mimi sasa ninaelezewa. It means nilikuwa nimezoea vitu za kuingia ndani. So nikiwa in a relationship nanunua dirido. Nasikia ukiita na jina yake ya kawaida inaangusha account. Naenda nainunua. So nikiinunua, so nifanyiwe ulimi, mkono, lakini mwishowe nampatia ile ana, unaelewa? Si ndio? So that, sasa ndio narudi kwako. If your spouse said that you are using carrot and ulipita Nairobi, lakini sasa tena umeshaeleza hizo hiyo nini pia inakutraumatize, kia traumatize. Yeah. Kuna watu wenye hiyo nini na traumatize. Yeah.
ndio sababu najaribu kukuambia.
Accuracy, I will block you.
No, no, no. Accuracy is right. YTK, let me tell you something. What I'm telling you is that your commentary is laced in homophobia. You're still very homophobic. No, no, no.
Now, guys, thank you for the platform. Allow me to stop.
Hata mi wacha nikwambie.
I don't want to.
Umeinject, allow me to also tell you. Don't be too, usiwe mtu mwenye hawezi ongelelewa. Hawezi ongeleshwa. Your commentary on me is actually passive aggressive homophobia. So you are still very homophobic. Yeah?
Acha kutumia vizungu kubwa kubwa kunifanya ni kukue confused. Hebu tuongee venye tulikuwa tunaongea Kiswahili mixed with Kizungu.
Right. So ndio nakwambia mimi mwenyewe nishakwambia it's not possible to unless wewe ni mwanamke mwenye anapenda wanaume na you are uko na nyege ile mbaya yenye lazima hiyo carrot ndio itakusaidia, but it's not possible to use carrot. In fact most vegetable.
Carrot naye watu hawatumii.
Wacha tu nimalize. So wewe unaendelea, but you keep repeating the same.
Carrot was you, those people were trolling you with carrot yawa. Hao watu walikuwa na kutroll nayo.
Ndio nakuambia, you keep repeating the same thing like it's funny, right? But it's not funny.
Ah,
You are homophobic. Waelewa?
yawa. Ni an nying no kadua, an nying no kadua.
Yes, you are very homophobic. Waelewa? So wewe focus tu na Mboro, achana na watu wa mrengo kama uelewi.
Nani? Si wewe ndio umeanza ukiniambia ati sijui nikiingizwa kwa nyumba na nani nitajipata niko bye.
No, we mwenyewe nimesha kuambia it is not possible, humanly possible to use carrot to satisfy yourself sexually. Nimekwambia whether you are straight or gay. Yuaelewa? Na wewe umeshikilia hiyo story ya carrot like as if it actually happened.
Na nikasema hiyo carrot ilikuwa imephotoshopiwa. Mi nimesema you were using carrot hadi Lady J.
Yeah, she thinks mrengo ni mambo tu ya ngono and she doesn't realize some queer people, hiyo story hata kuingizwa kitu is trauma and uko tu hapo umeinsist, insist, insist. Ni kama You're finding it funny. And you're actually dehumanizing queer women.
It's trauma to other people. Kuna wengine wanaitumia. Nani
Like, relax. Your homophobia needs to be checked, bwana.
wewe nani?
Inafaa relax hata wewe.
Ah, bwana, it is trauma to wenye kuti kuna wenye wanatumia na wako kwa mrengo.
You're too homophobic. Take your time to understand things. Jabera anakuambia chukua time, elewa vitu kabla huja comment. Waelewa? Yeah, I'm just giving you kind advice.
Aya, uta mute sasa niongee. Pia kuna wenye wanatumia hizo vitu kwa mrengo.
Shida sasa. Yeah, aya.
Kwa watu wa mrengo kuna wenye wanatumia hizo madiridos, kuna wenye hawatumii. So if you are saying that it's trauma to people, it is trauma to other people. To other nini, it's trauma kwa mrengo ingine, kuna wenye wanatumia, kuna wenye wanatumia. So it's not bad to discuss ama
So for a queer woman, let me tell you YTK. For a queer woman, wewe kuja kuinsist wanatumia sijui carrot nini.
Sana sana we mwenye unasema ati sijui ati it's trauma kwa watu wenye ati nini, na wewe ni bi unakulwa na mwanaume.
Can I kindly finish? Can I kindly finish? Can I kindly finish? No, no, no. See, cool, YTK, that is my sexual identity. This is what I'm telling you. Sexual practices and sexual identities are two totally different things. And that's why I'm telling you, you are very ignorant when it comes to queer issues. Okay? And queer behavior. So that ignorance, ndio nakwambia, nyamaza mpaka ujielimishe. And don't put that burden of education on queer people to educate. Enda kwa Google, jifunze. Don't put that burden on us. It's too much. Waelewa? So sexual identity and sexual practice, those are two different things. My sexual identity is bisexual, but my sexual practice is totally different. You understand?
Oh.
So don't imagine ya kwamba, oh, mimi na nini.
Eh. Oh.
Some of us, oh, let me finish.
What do you mean if ukisema bi?
Let me finish my sentence kindly.
What is the meaning of bi?
Thank you. So don't assume.
Niambie meaning ya bi.
Let me finish kindly. I'm not going to make this about me. Okay? So let me finish. What I'm saying is this. There are many women who call themselves bisexual. And it does not mean they are constantly having relations with both men and women. You understand?
What is the meaning of bi?
So that is a sexual identity. Sexual identity and sexual practices, two totally different things. Hapo nimemaliza.
What is the meaning of bi?
Kuna mtu anaweza kukuelimisha kwa comment section. I will not take the burden of education on that.
What is the meaning of bi, Lady J?
Enda Google. Go Google. Go to Google, bwana.
Niende ni Google. Okay, guys, thank you for the platform. A good answer at lies. So it's a lie na mimi nafikiria nafunzwa hapa. Mwalimu amekataa kunifunza analysis. Bisexual swings both ways. Unaona kiawa. So nani Lady J, tuache hiyo conversation because naona inatupeleka pabaya. Umekuwa ninio.
It is just your homophobia. That is what really reeks. Yeah, it's too much. The homophobia is just too much.
If what is the meaning of bi? Yeah, bi tiende nango.
Enda kwa Google. You're not going to put that burden of education on me. Enda Google.
Umeamua kunieducate, unanieducate nusu nusu.
Jifunze. I never took that role ya educator yako. Sikuchukua hiyo role. Me, I was just calling you out. That's all. You are homophobic. That's all I was saying.
She gets too emotional but amekuwa emotional.
No, I'm not emotional.
Mi
I'm not emotional. I'm telling you the burden of education does not fall on me. Go to Google.
si nimesema mrengo ingine, watu wengine wa mrengo, nimesema
And watu wamekuambia, watu wengi kwa comment section, watu wengi wamekuambia the meaning of, you are still asking me what's the meaning of
watu wengine wa mrengo, nimesema
Nika question anything.
mrengo wanatumianga diridos. Ukasema oh stop, you are traumatizing. Does not even want ninio hizi ziingie ndani. Nikakuuliza na sasa wewe venye unaongea na unasema wewe ni bi, and what is the meaning of bi?
So YTK, when you're busy talking about the sexual practices of queer women, ukiwa unakuwa that graphic, wengine wanaingizwa madildo, all that, that is homophobia and that is traumatic, that is dehumanizing.
Ah bwana wewe aine ji kwenda
I'm telling you the truth, okay? Najua uko na sauti and all that, and you can use your voice to, no, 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 no.
ukinimute yao.
I muted you because unaona aye bwana. I'm telling you the truth. Listen to the truth, bwana. You're dehumanizing queer women.
Wanyisi adiera.
Just so you have a point. If you're ignorant, go educate yourself. And Google. And at YouTube. There are many people teaching homophobic people on their homophobia. Wacha kutusumbua hapa.
Okay? Wewe venye unakulana na bwanako, nani anakuja hapa na kuanika na kuambia unafanya hivi, unafanya hivi, unainua mkundu, unafanya hivi? Nani wanga anakuambia hivyo?
Umebadilisha hii maneno.
What gives you the right to discuss queer women like that?
Una overreact, madam. Umebadilisha hii maneno. Nikiweka hiyo volume yenye umeweka tutaenda.
Kwenda huko bwana.
Na acha tu ni slow.
Be someone who is respectful to other people's choices. Wacha kujifanya kwamba, oh, I'm accepting of queer people, and yet you're an homophobic prick. It's all over you. Bwana, you're homophobic.
Ukimaliza kuongea unipatie nafasi niongee.
Kwenda huko bwana. Kubali tu ya kwamba upendi queer people. Wacha kutusumbua akili.
Unajua una overreact.
No, I've not overreacted. I've told you exactly how it is. Okay?
Haya, you can mute sasa niongee.
Has someone come here on TikTok and told you how you sleep with your own muvuvi?
Can you kindly mute niongee sawa? Moderator please. Moderator nakuomba umute niongee moderator.
Mtu amekuva kuja hapo.
YDK anakuambia kweli, onyisi adiera.
Ah, bwana, kwenda huko. Anyway guys, wacheni titoke hapa, ajieleze. This is stupidity. Takataka.
Nikiweka hiyo sauti hata utapenda.
Jieleze bwana. Let me go.
Acha tu niachane na wewe.
Kwenda.
Nikiweka hiyo sauti hautapenda. Acha tu niachane na yeye na wewe. So guys, nani I think now that Lady J has dropped, sijui niongelee hii maneno niendelee ama niache. Sijui niongelee niendelee ama niache.
Endelea YTK.
Ah?
Endelea.
Roch, you are here. Thank you. Thank God hujalala, you are here. Roch, si nimepiga story nikasema nimewahi kuwa na niko na friends who are wenye wako mrengo.
Mrengo.
Mtu anakupigia story, juu huwa tunapiga story. Mtu anakwambia kuna mrengo aina ya mbili, kuna mtu mwenye hataki kitu yote ingie kwake, anatumia tu ulimi na hiyo mkono. Then kuna wenye wanafanya na wanafanya na dirido. See, that is what I said. How is hapo nakuwa homophobic aje jameni? Na nimemwambia hata nimepigiwa story
I think Lady J aliboeka juu uli insist. I think Lady J aliboeka juu uli insist hapo kwa carrot.
na kwa carrot nilisema hata wakati ililetwa iliwekwa pale kwa ground ilikuwa ninio, inaitwaje ile kitu, kuna kakizungu hapa pia nilipatanga hapa, ilikuwa kwa Photoshop ikawekwa pale kwa nini ya
Ukasema ati you like it as hard as a carrot.
huh?
YTK.
Ilikuwa Photoshop ikawekwa kwa floor yake hiyo carrot.
But YTK ulisema you like it hard as a carrot.
Oh. But sasa kama mwenye walikuwa nayo in a relationship amesema yeye mwenyewe amesema ati hata yeye alikuwa ananitusi nayo. So nikasema we, kama alikutusi nayo then kwa kweli Roch, if you are in a relationship alafu nikuje nikutusi, wenda huko hata nilikuwa nakuingiza mpaka mwiko, si watu wata believe. So ndio nikamuuliza, ulikuwa unaipenda as hard as carrot?
Yeah.
Ndio anasema hapana, we never use those things. Ndio nikamwambia wewe unapita Nairobi, hufai kuharibiwa jina na mambo na carrot. You buy dirido ninio pale kwa Suga Sambi, unakuja nayo unatumia. Kuna hii ya kulamba, hii yenye tunasikia hii ya kulamba, kuna hiyo ya kuingia. What is wrong? Hapo hapo nimekuwa homophobic aje?
No, hujakuwa homophobic. Lady J tu alikuwa na twist.
Yawa. Hey, yawa. Alafu anajua huwa sipendi hiyo jina, hiyo sio nini, kwa sababu most of my friends, mimi niko na marafiki wengi ni nio, ni wa mrengo, most of my friends.
No, but to be honest, you are not homophobic. You guys were having a conversation, unaona? But yeah, Lady J alitwist the narrative ikuwe ni kama you are homophobic, but in real sense you're not.
Sasa ametwist, sijui wacha nitoke hapa nini nini, ai. Ah, yeah. Eh, ah, ngarere, tena Ramos. Mimi niko na mimba, mimi nazaa very soon, sitaki maneno mingi. Nimeangalia tu nikasema hii sasa nikianza kupiga kelele hapa na yeye venye anapiga, anashinda kinimute, itakuwa mbaya. Juu sioni chenye tunakosania. But she just wanted her way out of that conversation.
Yeah.
Haikuwa inaendana na yeye vizuri.
But amekuwa triggered. Nimeshangaa mbona amekuwa triggered hivyo. To a point she has to leave.
Si from penye alikuwa analala tu tools zenye alikuwa anatumia tu, lazima ukuwe triggered. Naona mimi naelewa.
Yeah.
Ukileta ukinini lakini si mimi nilileta hiyo video. Mi that day yenye hiyo video iliandikwa ndio nilikujikubali mimi kama Bandas. Unajua mi Lady J alikuwa role model wangu. Ile time alikuwa anasema ako na ranch, ako nilikuwa nampenda, alafu kizungu yake na muadmire, nikasema ningesoma ningekuwa sasa kama huyu. Nilikuwa na muadmire akikuja guys nini, yani nilikuwa na muadmire, alafu ana run shule free of charge, hazilipishwi.
Ako na pesa zake, analipa walimu. Nilikuwa na ile siku kitanda yake ililetwa.
Hapo ndo ukasema heri ukuwe role model of your own.
Nikasema Mosquito net yenye hii tunagawa tukiwa na mimba ndio dirisha because now even if hii nyumba unatumia mara moja kwa nini, we tuko na watu wenye wamejenga retirement homes wanaenda Kenya hata mara moja kwa miaka. What is wrong with making it just a cute small thing here? Chini mattress ya inchi 2. Yeah.
Hapo ndo Lady J akaacha kukua.
Mi sioni kama nita succeed na hii baby sawa yangu na hii mdomo yangu. Sioni kama nita succeed.
Yawa, si uko na 5 days yawa. Yaani huwezi ngoja.
Sioni hii mdomo yangu. Sioni kama nita succeed na hii baby sawa yangu. Sijui nipotee tu TikTok nirudi tarehe 30th.
But Lady J will still come and Lady J si mtu wa kuweka vitu kwa roho, atakuja kukusupport.
Sijui niweke nipotee tu TikTok nirudi 30th. Nita succeed kweli hii baby sawa.
No, Lady J by the way si mtu wa kuweka vitu kwa roho, atakuja kukusupport still regardless.
So yeah, guys, sio etiquette.
Magda umelala? Magda Harris
Yeah.
Atatuangusha. Hiyo amelala.
umelala?
Mm.
Sisi hata sisi tuanguke tuende makwetu sasa, niende nikafungue.
Magda basi si umute kama utangorota.
Hawezi ngorota.
Sawa.
Atangorota very soon.
Oh,
Hata najua atatuangusha.
Mm-mm.
umesikia wewe ndio Kalabash ni ngani?
Calabash koma. Sijui ni nani.
Ngoja mpaka kitanda ya Rochi lete.
Koma. Ati yangu ikiletwa ndo atasema "Ah, area kwetu role model of hao no wada."
Mpaka kasuku ya kukojelea usiku. Mpaka
Kwani alikuwa anatumia kasuku? Haki ya banda si endelea kujaribia baby shower. Magda su mute.
Kwani mnanisikia?
Karibu.
Yeah, tunakusikia. Yeah. Hata najua vile
Abundance, wewe ni mchokozi, umefanya mpaka Lady J amekimbia.
Unasemaje? Magda usikule kwa joko kwa live. Unasemaje nani Mozai?
Haya.
Ninasema wewe ni mchokozi, umefanya Lady J amekimbia.
Ah, Lady J atarudi tu. Lady J ni mtu wangu. Lady J atarudi tu. Sawa, weka wacha tu hapo nitasort. Lady J atarudi, funga mlango.
Mama, nisaidie kwa pesa ya unga, baking na mafuta.
Ah, unga ngano haikuletwa. Leta hiyo bagi yangu.
kwani watoto wajaenda shule waitikia ama wamefunga?
Si tuko Disemba ya watoto si wanaenda shule Januari.
Kumbe wako holiday.
Mm.
Long holiday yetu ni December. No, November, December ndo long holiday yetu.
Huyu mtu wa pikipiki mwenye alileta vitu hakuleta unga.
Simba jike.
Mm. Better kula carrot kuliko kuishi na mwanaume na kupiga. Kweli kabisa Thomas. That is, hiyo ni truth. Hiyo ni kweli kabisa, I support that. Mm. But hakuna mwenye anakula carrot. Carrot ni ngumu guys, haiwezi. Those were just jokes. Hakuna mwenye anakula na carrot. Si wakati unatroliwa utawekewa kila kitu. So that Lady J alikuwa anakuwa trolled by that time.
Mama, hii ni ya unga, baking na mafuta.
Mafuta pia hakuna. Sasa umesema mlikopesha mafuta jana na nani pia alileta mafuta.
Tulikopesha ya 100 na imebaki kidogo itatosha.
Haya, chukua pesa ndio. Hiyo comment yako ni kweli kabisa, unirudishie change. Mm. Hiyo nani hiyo ya carrot ya Lady J alikuwa na anatroliwa tu. I don't think carrot hata kama we ni nani. Si afadhali cucumber, carrot. Carrot ni ngumu.
Hata unaona hata hizi huku ushago carrot sio rahisi ku access kama Nairobi. So unatumia kitu yenye unaweza access virahisi, angalau ikivunjika ama mtu aipate akifikiria nini aikule, unaweza access rahisi rahisi. Carrot unaweza enda soko nitafute carrot hata soko mzima nakosa, hizi soko zetu ndogo ndogo. Sio ni si nini ya kupata ovyo ovyo kama town. So I don't think hiyo ilikuwa tu maneno, walikuwa naongea tu. Ilikuwa tu maneno but nimewekelewa. Keep on tapping the screen. Ah, siko kwangu, niko kwa Magda. Magda, tapuru mpaka 50K. Nataka kwenda kufungua kwangu. Guys, na mwenye waja follow me, mni follow. Watu 400 si mni follow. Hebu niangalie wenye wamenifollow kwa hao watu 400. Wamenifollow kwa hao watu 400. Ni wengi. Watu, kila mtu amenifollow hapa ehe. Hebu mnifollow wenye wanijani. Nani ni follow, sitaki kukutaja. It's Grace iwe baki hapo, mimi nashuka. Nataka kwenda kufungua kwangu. Niende ni nini? Guys, watu 402. Niko na baby shower on 30th. Nitakuwa nafanya baby shower.
Hey, Kate Njogu si wa
Nitakuwa nafanya baby shower 30th.
umeona Kate Njogu.
Just ili nipate kakiru niende nisaidie nayo kuza na
Umesoma comment ya Kate Njogu wewe?
umesema aje? Kate Njogu alianza kukua adui lini? Si wako kazi ati heri nikule carrot kuliko kushika mimba za watu maskini, siwezi omba pesa za kuza kweli. Hiyo ni that is a fact. Si ndio Rich Gracie? See, that is a fact. Me, I accept facts. Ama that is a fact. Heri ya kule carrot kuliko kushika mimba za nini. Lakini ukizeeka utatuma carrot, si ndio? Ya, ukizeeka utatuma carrot dukani. Siku moja we sasa unataka kupiga video call, unapigia karoti yako, mambo mtoto wangu. It's Gracie, allow me to drop. Thank you guys for the platform. Yeah. Kate Njogu. Kate Njogu. Kate Njogu, unajua ukiendeanga mwanaume hata ujuangi kama ni maskini ama nini. Unaendanga ha? Mtoto mwingine Kechaki, mtoto mwingine. I promise this is the last one, Kech. I promise. So comment section mnafikiria mimi naweza catch feelings. Hey, siwezi. Siwezi, mimi nawajua. You guys are going through a lot. Kila mtu analeta mauchungu yake kwa comment. Mimi nawaelewa. Mtoto mwingine Kech. Mwingine. Ingia. Huyu Kate Njogu sijui ni mblock upande wangu.
Umesema unaelewa.
Nani Queen Holmes. Hiyo ndio hawataki kukubali. Ati anasema ati there are people ati we don't traumatized. Ukisikia hiyo ndio hataki kukubali. She calls herself bio, but ukimwambia kuna vitu zinaingizwangwa anakataa. Ukimwambia kuna anakataa. Na twist venye anataka but Yeah, you bring private life online. We talk about you. Walileta carrot, nimeleta mimba, nimeleta mtoto, nimeleta mvuvi akinipiga, si watu wanaongelea. Kuna mtu ni Wizaileta. It's fine. Congratulations. Ketch, thank you. Thank you. But I promise, Ketch, just come and support me on 30th. The last one, I promise. This is the last one. Mkinisikia niko na mimba tena.
Utarudia tena.
Nitarudia, this is the last one. In fact, even health wise haikubali because naenda CS for the fifth one. Anaambianga watu ili nipata off. Hakuna mtu mwenye anaelewa. Wanafikianga tu because hata mtoto wangu hajafikisha 2 years. Hajaongea hata vizuri, anaongea lakini haongei vizuri. Mtoto mwenye nimefuata. Unaona, so hakuna mtu mwenye anaamini ati nilipata ha?
Hiyo nayo ilikupata, hiyo nayo ilikupata off guard. 2 years hajajaza.
Ati
Hajajaza 2 years huyo mdogo.
anajaza ile siku yenye nazaa ndio anaingia 2 years.
Ala.
Unajua nilizaa na nini? Na CS. Unaona? So it's bwana. Ah, unaongea nini? Naongea Kiswahili. Neighbor wetu wako na watoto 6, wote ni CS. Hizo ndio stories zenye nataka kusikia sasa, hizo za kuni encourage.
Hiyo ndio nataka kusikia. Amefanya spacing aje? Spacing tena ndio shida hapa. Mnajua ni watano na hii spacing ya nyuma. But we leave it to God. Leave it to God. Tunaongea kitu YTK good, enda ufungwe kabisa. It's not good kuzaa watoto wengi bila pesa. It's good for you. Mi hizo vitu zenye unasema yote mi najua. Kama sio vizuri kuzaa watoto wengi kama una pesa. Kweli. Mi najua. Mi najua. Najua ya, si mi najua si mzuri kuzaa watoto wengi kama hauna pesa. Pia kuna watu wenye wako na pesa mingi na Mungu hajawapea watoto pia. Mungu anajua sababu ya kunipea. Don't guilt trip up.
Okari anakuambia don't guilt trip us here.
Huyo ametumwa. Huyo foot soldier wake amemtuma. We know. Oh, sasa una guilt tripiwa hata saa zingine unanitaipia kama umekwama stage. Mi afadhali Diana Ross alinilipia rent, niko ndani ya nyumba. Wewe pengine unaninio kama umekwama US, usafukuzwa kwa nyumba ya mtu. Mnafikiria mtaniingia mbaya? Nitawachokora. Ukikuja mbaya hata uwe nani na kuchokora venye umekuja. Na kuguilt trip uzae kwa amani, enda uzae kwa amani. Amen. Unasikia ulipelekwa kotini na mambo na nini? Na mambo na rent ya Kenya.
Kotini
Rent ya Kenya. Rent ya Kenya.
Kenya nani?
Ati landlady wa Kenya, landlord sijui ni landlady wa Kenya. Ulimaliza hiyo kesi yako ama bado uko kwa kesi?
Sasa landlord wa Kenya aje na mimi niko na kwangu. Si I have my own home.
Oh. Home yenye umejenga
Sasa yenye nimejenga aje sasa si nimejenga.
uko Kenya?
Yeah.
Oh, so home yenye umejenga.
I have my own home.
That is good. That is good. I mean, I used to have one but vita ilinitoa. So I used to have one home but vita ilinitoa, sasa niko kwa rental.
Ati?
It's good.
So you went back to your home, ama?
Oh, you took me back.
No, I'm saying, did you go home ama you stayed still?
You are asking a question or you are putting a statement? Ni swali ama ni statement?
Mi hata sitaki vita walai, not with you.
Unasikia vita? Unasikia vita vita hivi, unajisikia vita, unasikia kama vita vita hivi inakuja.
Hmm?
Okari Diros. Okari Diros. Mambo. Arabu tero gi kaka gitera. Ashlipi ka ng'ato tera kaka tera. Okari Diros ukuje baby shower, umesikia tarehe 30th nilikuandikia message uliona. Niliona sina huko ni huko respond. Nisi unakuja baby shower uniletea hata 100 nitashukuru. Okari ametoka kumute ni kama na umesikia ile sauti yenye imetoka alafu ndiye akamute. It's the same, umesikia hiyo sauti? Umesikia? Alafu akamute. Huh? Hapo Okari. Okari. Hapo guys, thank you for the platform. Aki mimi nimechoka. Hata nimechoka na kwenda kufungua kwangu. Alafu Zuma wangu wako ready. Hakuje ngwe to analyze. Analyze ni kama mwenye nyumba ameingia. Terilina hapo sasa. Mimi nimesikia yako kitu. Au.
I think hata Magda ameshalala sasa.
Umesema birthday yako ni lini?
Saturday na baby shower yako ni Sunday.
Nitakuja kutap. Niangalie wenye wanakugift ni follow ili wakuje.
Na gifters.
Una gift venye ile siku ulitoa sauti kwa new kwa team bipolar. Niko na gifters.
Team Bipolar waliamua tu wakufukuza hivyo akiti Grace. Wachana na teams.
Mbe sina gift. Hata wewe naona Zoomers wako wote pia wameenda. Umeachana na teams.
Wangu walikuwa Zoomers and it was nini inaitwaje? It was oh, ilikuwa kazi ofisini, ilikuwa kazi.
Oh, ko sawa.
Yangu ilikuwa kazi.
Unajua sometimes you learn the hard way.
Zuma nimebaki na Zuma, nimebaki na Zuma moja ama huyo pia ashaenda sijui. Nimebaki na Zuma moja.
Mimi sijui, mimi ndo nasema tu. Sijakuwa hata I think jana nilikuona, jana uko live, si ndio YTK?
Sikuwa live, nilienda kufanya ultrasound nijue nimebeba nini. Mtoto alijikunja amekataa kuonyeshana ni dudu yake.
Oh, ina umeenda late, but iko sawa hivyo at least ujue.
Mtoto alikataa kuonyesha dudu yake. Nilirudi bila kujua nimebeba nini. Alikataa. Alijikunja na tu.
Oh, ni sawa hivyo. At least sasa ukimaliza nini, ukimaliza unajua kubeba ball ni heki kazi.
Nimebaki na lakini sijakuwa na drama, sijakuwa na drama na Zoomers venye bipolar wamekufanya drama. No. Umesikia tukipigana kelele.
Ati huyo ni boy.
Ni boy.
Huyo ni boy mwenye umebeba.
Amen. From your mouth to God ears. Amen.
Unataka boy?
Si niko na four girls.
Oh, okay, sawa. Na hiyo inaeleweka.
Niko na four girls. Ukipewa boy I'll appreciate.
Eh, unaambia Mungu asante.
Oh, wake alijikunja akatoka boy. Oh.
Acha mi niende YTK, si tutapatana.
Sisi sasa ni hebu kuna penye na inject na unanilenga. Unanilenga we, najua venye wanasiasa ulenga maneno. Hao watu walikufukuza tu hivyo. Guys, bye guys, bye guys. Thank you for the platform. Okari Diros mwenye nyumba ameingia hawezi ongea. Simply hivyo amemute. Kila mtu Mozai anakula konjogolo. Magda anakula konjogolo. Guys, thank you for the platform. Mbarikiwe sana, sijui nitoke hapa niende tunifungue.
Mwenye nyumba mgani? Unajua YTK sitakangi hizi jokes. I'm tired of these jokes.
Si mimi nimesema, si ni Grace ndiye alisema.
I don't like these jokes anymore. Honestly,
Pole, pole. But si mimi nimesema ni
I don't want these jokes anymore. It's
sasa unaenda juu, nikifika huko utaweza. Wachana, nishasema pole, wachana na mambo ya kuenda juu. Nishasema pole, unaenda juu na nikianza kuropoka hapa utamute, hautanipeleka venye nataka. Nani pole, unani Grace ndiye amesema. Mimi nimesikia tu ni kama unakunywa maji ukamute. But Grace amesema si maji, ni kama mwenye nyumba si mimi ndio nimesema. But what is wrong with wewe kukua hata kwa nyumba ya mtu si mbaya because you've been to houses. Si tumeona ukinini hata mara unafukuzwa na lakini ulisemanga ni content, si kufukuzwa ya kweli. Mara nini, mara uko stranded. We've seen them here, so it's not something new yenye unafaa kukacha nayo feeling. Guys, before nichokore kila mtu hapa, allow me to drop. Enda juu tutakuja, mkuje bibi, mkuje bibi sawa. Wakati si mfanyanga machua na Sonko na tunasikia ni msoto. Isabella, uko na lawyer? Uko na lawyer? Uko na lawyer? Guys, bye.
So thank you so much for watching the video to the end. Remember to like, share, comment, and if you have not subscribed, please make sure you subscribe and put on the notification bell so that you don't any time I post a new video. So guys, thank you. I'm gonna see you on my next video. Bye.